Niwaombe ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, kwa sababu kwa pamoja ndio tutaipeleka Mtwara ile ambayo sote tunaitamani. Kadhalika niwashukuruni ninyi nyote kwa sala na dua zenu ambazo zilipelekea Mheshimiwa Rais kuweza kuniteua kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu. Tuombeane sote heri ili tuweze kuwatumikia vizuri wanamtwara kwa haki, upendo, unyenyekevu kwao, kuwasikiliza, kwa sababu hiki ni kikao cha Baraza la Biashara. Tuwasaidie wanamtwara wote wafanye kazi zao za kujiingizia kipato katika biashara zao au shughuli zao za kiuchumi wakiwa na amani, uhuru ndani ya Mtwara yao, na watembee kifua mbele kwamba viongozi wao tunawajengelea mazingira rafiki zaidi. Natamani tuendelee kuiona Mtwara ambayo mwanamtwara anajisikia raha kuwepo Mtwara, asijione yuko utumwani ndani ya mkoa wake wa Mtwara. Hivyo tuwasaidie sana sisi kama viongozi tulio muhimu, na kama kuna kero ziwasilishwe kwenye mamlaka husika ili wanamtwara waweze kufanya kazi na waishi ndani ya mkoa wao wa Mtwara, kwa sababu hakuna eneo jingine zaidi ya mkoa wao huu ambapo watajivunia. Tunatamani kila mmoja aje Mtwara kwa sababu mazingira ya kazi, mazingira ya wao kufanya biashara tumeyasaidia kuwa katika hali rafiki sana. Natamani nione bodaboda anafanya shughuli zake kwa amani bila kubugudhiwa. Natamani nimuone machinga anatengenezewa mazingira rafiki ili aone kweli yuko ndani ya nchi yake mama Tanzania. Naamini sote tukiamua hili tunaliweza, na amani, mshikamano na utulivu utaendelea kudumu katika mkoa wetu